Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ambayo imesubiriwa kwa hamu, siku ambayo imesubiriwa na mashabiki mbalimbali hapa nchini, tunasema kwamba kwa sasa tunahesabu masaa tu kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba. Lakini pia kuelekea mchezo huo, kama kawaida, vilabu vimekuwa na taratibu kwa kuweka wazi baadhi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo husika. Kwa upande wa klabu ya Yanga wameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Eric Johola, golikipa Eric Johola hajajumuishwa kwa wachezaji ambao watacheza kwenye mchezo wa siku ya kesho. Imekuwa ni kawaida kwenye mchezo mmoja kuwa magolikipa wawili, hivyo Eric Johola atakosekana kwenye mchezo huo na amekuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini pia David Presson naye pia atakosekana kwenye mchezo huo, mchezaji ambaye amekuwa na wakati mgumu tangu ajiunge na klabu ya Yanga, na tayari taarifa ipo wazi kwamba Yanga wataachana naye baada ya msimu huu kumalizika. Lakini pia Yusufu Athumani, bwana mdogo Yusufu Athumani, licha ya kuonekana mazoezini, lakini kutokana na masuala ya kiufundi kocha Nabi hajaweza kumuorodhesha kwenye kikosi ambacho kitakwenda kucheza mchezo siku ya kesho. Lakini pia Crispin Ngushi, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba Crispin Ngushi tayari naye amerejea mazoezini, lakini pia kutokana na masuala ya kiufundi atakosekana kwenye mchezo. Wakati huo pia Zawadi Mauya naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Lakini pia jina la Gael Bigirimana naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Lakini pia Bernard Morrison naye atakosekana kutokana na adhabu ambayo anaendelea kuitumikia ndani ya klabu hiyo. Wakati huo pia Daniel Nkane, winga huyu wa klabu ya Yanga, naye pia atakosekana kwenye mchezo huo. Wakati huo pia jina la mchezaji mwingine ni Dickson Ambundo. Dickson Ambundo naye pia atakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho wa Yanga na Simba. Na kwa upande wa klabu ya Yanga wameweka orodha hiyo ya wachezaji ambao watakosekana kutokana na masuala ya kiufundi, lakini pia kutokana na masuala mbalimbali kwa upande wa mwalimu. Kwa upande wako, kukosekana kwa wachezaji hao, unadhani ni nani ambaye mchezaji alikuwa ni muhimu zaidi? Ukitazama Bernard Morrison ambaye huenda pia angekuwepo kwenye mchezo wa siku ya kesho, angekuwa ni mmoja mchezaji ambaye angeenda kuamua mchezo huo, lakini taarifa ni kwamba atakosekana.